Hiyo safari jamani unavyoisema.
Ah, bwana we, nimechoka.
Mkwe, usijali. Nitakusaidia kazi zote humu ndani nini, nitaosha vyombo, nitafagia. Leo utarelax wifi yangu.
Ndio maana nakupenda ukweni hapa. Hata kama sijui mama yako mkwe, babako mkwe hayuko, mimi ndo mkwe.
Belinda, huyo ni nani?
Kwani vipi?
Vipi kiaje? Yaani mimi nimehangaika na kutafuta siku mbili haujaja nyumbani kwangu.
Oya bro, kwani vipi?
Sihitaji kuongea na wewe. Naongea na Belinda.
Afu Belinda, mimi kila siku nakwambiaga, achana na hao watoto wadogo. Sawa?
Mimi ni mtoto mdogo unavyosema unanitafuta siku mbili. Mimi si mtu mzima. Nina maamuzi ya kujua nitoke saa ngapi nirudi saa ngapi.
Ama kisa pesa ndo chanzo utembee, vigumu kunitoka, ungerudi tuongee,
Yaani inafika kiasi kwamba mpaka Belinda unajibu vile unavyojisikia wewe, si ndio?
asiniongee.
Yaani inaonyesha ni dhahiri jinsi vile unavyonidharau mimi.
Kwanza mimi na wewe tushamalizana. Nimekwambia sikutaki, mbona unalazimisha mapenzi? Mimi sikutaki, tushamalizana. Pata 50 zako nibaki na 50 zangu.
Wangu moyo ushaisha bwana, tangu uwe mbali, I don't know what to do, to do. Nafeti na mama na kusumari, they wanna see you, see you. What I want to say, Isa, Isa me. Oh no no no, Isa, Isa me, Nisamee, Nisa, Nisamee. Oh no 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 no, Nisa, Nisamee. Yeah. Nilikuwaga na dosari, nimebadilika, asarudi untizame, nimebadilika, tena siku hizi nasari, ila yote tisa, kumirudi niungame, wenda ukaridhika ma mapenzi safari, mimi na wewe tulipanga.
Shem za siku huko.
Salama tu, nakuona mitaani huku, vipi kulikoni?
Kama kawaida Shem. Alafu mitaa yote hii mitaa yangu. Kuna sehemu tu nilikuwa nafika hapo.
Ah, alafu vipi kuhusu Sheivani? Naona hajanicheki mpaka leo.
Hadi leo hajakutafuta.
Ndio.
Mimi salamu zako nimefikisha na ujumbe wote nimempatia.
Au labda simu yake ina changamoto. Maana hata kuna siku nilikutana naye, alisema simu yake kidogo ina shida, sijui ilikuwa ni betri, sijui kitu gani.
Kuhusu simu ashatengeneza. Labda tu tuseme ubize na amesahau labda.
Alisema sisi wanaume mambo mengi. Mimi mwenyewe nilikuwa nimefika saluni hapa. Naona jamaa namuangalia hapa nipate kupunguza punguza nywele. Naona akatoka. Sasa ni kama zali. Jue mimi na wewe ni zali. Maana hatuna muda maalum wa kuonana. Kwa ulivyokuwa umepita hapa, alafu nimekuona na wewe jamaa. Wewe ni nani kwani?
Shem bwana, nitakwambia tu. Nitakuja kukuelezea.
Okay, basi kwa sababu mimi bado niko hapa namsubiri jamaa akirudi ndio niweze kunyoa. Unaweza kama utapita njia hii tena?
Sina hakika sana ila hamna shida.
Oh, basi sawa, mimi sijui namba yangu unayo.
Ninayo ndio.
Basi naomba ukifika nyumbani ukiwa na Sheivani nipigie, kuna issue ya maana sana. Nimemtafuta ni tangu ile siku mpaka leo. Nahisi siku 3 au 4 zimepita. Na sijaonana naye kabisa, na yeye anitafuti kama nilivyokuambia.
Sawa Shem, kwa heri.
Okay, poa basi.
Japo ninapata kidogo, inalisha familia, ndoto nimeweka kwa moyo, haiwezi didimia. Baridi unipika kwa sugu, angalau nipate mia. Siku nitarudi kwa udongo, hakuna deni nitawaachia. Baba nibariki, mimi ni mshiriki, bariki pia watu wangu. Tusikose riziki, tujishushe na dhiki, Mungu pitia kwangu. Nyumbani tusirudi mkono mtupu, uwaru tukibeba tujaze kasuku, twache mayai tule mama yake kuku. Ipo siku, ipo siku, najua ipo siku mama, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Ipo siku, najua ipo siku, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Mungu Baba, when you remember me, ukinipa nyama nipe kachumbari, nisikufe moyo, kuwa nami kwenye safari. Mungu Baba, when you remember me, ukinipa nyama nipe kachumbari, nisikufe moyo, kuwa nami kwenye safari.
Sheivani, Sheivani,
Na
lakini vipi, mbona kama nakuona hauko sawa?
mimi niko sawa tu mbona.
Unaonekana kabisa hauko sawa. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Niambie, kuwa free. Niambie kama kuna kitu kinakusumbua. Mimi dada yenu ndo nimerudi tena. Matatizo yenu mnapaswa kuniambia mimi Shivani. Sio hivyo nakuona. Mimi nakuona huko sawa Shivani. Ni shida.
Kuna vitu vingine sisi binadamu tunaamua kupitia maumivu pasipokuwa na sababu muhimu. Mimi kuna mwanamke mmoja nilikuwa nampenda sana, na nilimpenda kwa moyo wangu wote na kumthamini kwamba ndo namba moja katika maisha yangu. Lakini kitu ambacho alichonifanyia, amenigeuka kabisa na kunipatia makali ya maumivu ya moyo wangu. Amenifanya nikumbuke mambo yote ya nyuma ambayo niliyopitia, lakini kinachoniuma zaidi, alipotea kama siku mbili ya kutokea nyumbani kwangu, lakini cha ajabu leo nimekutana naye akiwa na mwanaume mwingine, alafu kanikataa kabisa mbele yake, kaniambia kwamba mimi naye tumeachana. Sielewi sababu ni nini.
Pole sana. Nadhani kwa kuwa naenda nyumbani na nimechoka, nimetoka safari, basi ngoja nifike, alafu tutaongea zaidi. Utaniambia dada yako, nitakusaidia, usijali. Lakini pole sana. Usiwe hivyo, yaani unaonekana kama ni mtu ambaye kachanganyikiwa. Usiwe hivyo, sawa? Unabidi uwe sawa. Sawa Shivani?
Sawa Davi, lakini japo wanasema kwamba ukimwona mtu mzima analia ujue kuna mambo yamemzidi. Alafu kingine, unajua yule mwanamke mimi nilimpenda sana na mpaka sasa hivi mimi nampenda kutoka kwenye moyo wangu. Kuna muda unaona heri tu ukatwe na kiwembe au kitu chochote kile kuliko maumivu ya mapenzi. Ni ngumu sana kupona, lakini ukikatwa na wembe ni rahisi sana kupona. Mimi yule nampenda sana Davi. Mimi nampenda.
Usilie. Usilie mbele yangu. Wewe ni mwanaume, jikaze. Mapenzi hayaliliwi Shivani. Wewe ni mwanaume. Acha kulia. Nenda nyumbani. Tutaongea baadaye. Acha nifike nyumbani kwanza, nimechoka.
Baridi unipika kwa sugu, angalau nipate mia. Siku nitarudi kwa udongo, hakuna deni nitawachia. Baba nibariki, mimi ni mshiriki, bariki pia watu wangu. Tusikose riziki, tusisoswe na dhiki, Mungu pitia kwangu. Nyumbani tusirudi mkono mtupu, uwaru tukibeba tujaze kasuku, twache mayai tule mama yake kuku. Ipo siku, ipo siku, najua ipo siku mama, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Ipo siku, najua ipo siku, watatuombea mabaya, lakini hatutafeli. Mungu Baba, when you remember me, ukinipa nyama nipe kachumbari, nisikufe moyo, kuwa nami kwenye safari. Mungu Baba, when you
Davi vipi?
Safi, vipi?
Safi, mzima wewe?
Mzima, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa. Vipi safari?
Ah, nimechoka sana ase. Nimerudi jana jioni nimefika, lakini nimechoka sana. Alafu nimekumbuka. Nimefika jana tumekubaliana kwamba utakuja. Kwa nini hukuja kunipokea?
Sasa ndo mambo ya kazi hayo dadangu.
Umenifanya mpaka mimi nimeamka nimechoka.
Nisikilize. Unajua hata mimi niliwaza sana, nilimwambia Kengele bwana Davi alihitaji mimi nimfuate. Umeona, lakini kutoka kuna mambo yameingiliana nimeshindwa kumpitia. Ila kesho asubuhi ambayo ni leo, nikiwa naelekea site nitapita kumsalimia na kumtakia radhi dada yetu.
Wewe tumebaki tu mimi na wewe alafu unanifanyia hivyo.
Kweli?
Kweli?
Hamna bwana dadangu, usiwaze hivyo.
Basi sawa, na nimefika tu mimi leo sijafanya usafi, sijafanya chochote. Nashukuru kama wifi yangu atakuja. Kwa hiyo yaani tumebaki hapa wawili tu mimi na wewe alafu unataka kunitenga dada yako. Au mimi si dada yako?
Hamna bwana. Sasa kama sio dadangu, dadangu atakuwa nani?
Sawa, sina mengi ya kuongea mimi.
Alafu ni kumekupenda, unaona umetoka vishavu kabisa.
Acha mambo yako bwana.
Kweli kabisa yani.
Nadanganya.
Haya mambo nitampigia simu kengele, nitaambia huko wifi yako kabla hujafika. Amekuwa kibonge. Yeah.
Basi usisahau kumkumbusha. Mwambie kwamba namsubiri kwa hamu na nimemmisi sana, yani nimemmisi. Aje tu nyumbani tupige story, anisaidie kufanya usafi. Nitashukuru kweli kaka.
Huyu nilikuwa nimeshaongea naye, mimi ninavyoondoka hivi, yeye huko nyuma nimemwacha anajiandaa. Nahisi utashinda naye hapa.
Na nimevomisi.
Kweli eh? Basi
Acha tu akija nitafurahi sana.
atakuja hapo utashinda naye, alafu mimi nitapotoka kazini nitampitia hapa, tutaenda nyumbani.
Basi sawa.
Basi usijali sister. Mimi ngoja nitangulie basi chapu kazini. Niwahi. Si unajua kuna jamani nimemwacha pale juu pale, ila tu sikupata taarifa mapema. Nilijaribu tu kuja hapa mara moja kukuona.
Sawa, nashukuru kaka. Manucho. Samahani mara moja.
Ndio.
Kuna kitu nimekumbuka jana wakati ninarudi nilikutana na yule rafiki yako anaitwa
Kuna rafiki yangu ni Sheivani tu.
Shivani. Sawa, Shivani. Kiukweli hakuwa sawa. Jana nilikutana naye, kuna vitu alinielekeza, niliumia pia kama binadamu. Aliniambia kuna vitu anapitia kwenye mapenzi. Yule mpenzi wake anaitwa Belinda nadhani.
Ya, ni Belinda.
Ndio. Aliniambia kwamba hayuko sawa, wamegombana, sijui kuna vitu anamfanyia na yeye anampenda sana lakini yeye anaonekana hajatulia. Lakini kwa sababu nilikuwa nimechoka, niliamua nimkatishe, nikamwambia tutaongea vizuri baadaye. Sasa sijui alikwambia wewe chochote.
Kiukweli kuhusu Sheivani, mimi mwenyewe nina kama takriban wiki hivi najaribu sana kumtafuta niweze kuonana naye. Nakutana na Belinda, nampa salamu. Ukionana na Sheivani mwambie 1 2 3 nina shida naye, lakini Belinda naye sijui kama salamu zinafika. Ila Belinda nilionana naye jana kuna sehemu nikamwambia waongea na Sheivani ancheki, akanambia atamwambia, lakini na Sheivani haitiki kwamba akanitafuta mimi tukamalizana. Ila nachokuahidi mimi nahisi kabla sijaja hapa jioni nitapitia pale, kuna sehemu Sheivani huwa anapenda sana kushinda, nionane naye afu nitakupa mrejesho.
Basi sawa, haina shida, lakini anahitaji kusaidiwa. Hayuko sawa kabisa. Anaonekana kama amechanganyikiwa.
Davi, tuishie hapa, ngoja niende afu tutajadili vizuri baadaye.
Basi sawa, usisahau kumwambia wifi yangu aje, maana leo niko peke yangu.
Okay, poa basi.
Haya.
Udugu, hivyo mbona unatoka uvivu?
Wewe safari mchezo rafiki yangu. Wewe wifi acha tu. Nimezunguka huko mapolini, nimepandisha milima, sijui vilima gani na vita sijui ni nini. Nimeshusha sio mchezo.
Hiyo safari jamani unavyoisema.
Ah bwana we, nimechoka.
Mkwe, usijali, nitakusaidia kazi zote humu ndani nini, nitaosha vyombo, nitafagia. Leo utarelax wifi yangu.
Ndio maana nakupenda ukweni hapa. Hata kama sijui mama yako mkwe, babako mkwe hayuko, mimi ndo mkwe.
Afu wifi nimekumbuka. Unajua wifi sipendi mtu alopoa poa. Afu wewe nakujua umechangamka. Hivi hauna umbea wote kweli? Yaani leo unaona kama vile tumepoa poa fulani hivi au ndo kuchoka?
Nilikuwa nimesahau.
Hapo sasa, yani wifi hapo ukishasema nilikuwa nimesahau, najua kabisa una jipya umelizua. Nipe shoga. Wifi.
Wangu moyo ushaisha bwana, tangu uwe mbali. I don't know what to do, to do. Nafeti na mama na kusumari, they wanna see you, see you. What I want to say, Isa, Isame. Oh no no no, Isa, Isame, Nisamee, Nisa, Nisamee. Oh no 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 no, Nisa, Isame,